Asante sana. Leo tuzungumzie kuhusu mateso ya wanaume kwenye ndoa zao. Wanaume wana mateso, lakini sio wote. Wanaume wanaoteseka ni wale wanaume wenye nguvu, wanaojiamini kwamba huyu nikimpiga anaondoka, huyo kwenye ndoa yake ana mateso, huyu nikimgusa anakufa ama nitamuumiza. Au wanaume wana mateso na wanawake wameinuka sana, wanajua kwamba huyu wangu tu, kumbe maskini ya Mungu sio kwamba hataki ukorofi, hapana. Sisi tunamuona kwamba huyu mwanaume anaendeshwa tu na mke wake, akalishwa limbwata, akafanyiwa nini, yani vitu vingi sana, tunazungumza maneno mengi. Kumbe mwanaume yeye ana hofu tu kwamba huyu mwanamke acha tu, acha tu, acha nimwache tu, maana kwanza namuona tu sema naam naam. Lakini wale wanaume wenye nguvu ndogo sasa, yani hao ndo kila siku yani kidogo na nguma amesharusha huyo, ni kwamba anajitafutia ulinzi, anamuonyesha kwamba na yeye ana uwezo, yeye ana uwezo ili mke wake amuogope. Kumbe maskini ya Mungu hakuna kitu. Alafu kitu kingine kinachosababisha wateseke ni upendo. Unajikuta unampenda mke wako, unampenda tu, unasema ah, huyu ni mke wangu, kwa hiyo haina haja ya kukaa tunarumbana rumbana. Lakini sasa unajikuta mwisho wa siku yule unayempenda pia naye hakupendi. Hapo ndo tatizo mimi huwa naona kwamba linaleta madhara makubwa sana. Jamani, ukiona mume wako amekuheshimu we mwanamke, muheshimu na wewe, sio kwamba hakuwezi, na wala sio kwamba anakuogopa, anaogopa jela na anaheshimu wewe. Na kitu kingine kwa wanaume wengi, imani, yani wana imani ya kutosha. Kwa hiyo unajikuta yeye akimwangalia mwanamke anasema huyu ni mke wangu, kwa hiyo acha tu. Utajikuta ananyanyasika na mke wake, mke wake anamnyanyasa kwa sababu ya nini? Ya imani alionayo. Yeye hapendi kumkosea Mungu, lakini mwanamke ni kimbelembele kila siku kumkosesha amani. Hivi nyinyi wanawake mna ugonjwa gani? Hmm? Nyinyi wanawake mna ugonjwa gani? Mtu akikuheshimu heshimu. Nafikia tu ambako unajisahau kwamba wewe ni mwanamke. Wala sio kwamba hakuwezi. Hapana, ana sababu zake, ana sababu zake, na sababu hizo zikifanya kazi, wewe sidhani kama utapona kwenye ndoa yako, na sidhani kama utaona amani kwenye ndoa yako. Lakini sasa umekuwa ni wewe unajiona mbabe sana, mwenye nguvu, mwenye uwezo, kumbe ile giant ile la wanaume lina nguvu hasa ya kutosha, limekuachia tu ili ujitawale, ufanye unavyotaka wewe. Unaona bana, jamani, wanaume wenye nguvu nawapa pole, na wale wanaume wenye imani nawapa pole. Na nyewe mnasema kwa mnasikia kwamba umeilishwa limbwata, kumbe ni upendo mlionao, ni huruma mlizonazo, ni imani yenu inasababisha muishi hivyo. Poleni sana jamani, tuache tu hao wanawake. Mungu atusaidie ili tuweze kuishi nao kwa usalama zaidi, tufike mahala mbinguni ambapo tumeandaliwa, maana njiani kuna vitu vingi sana watu wengi wanakutana navyo. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.